Hapa. Imeeleweka haijaeleweka?
Maisha ya mtumishi.
Amen.
Huyu mtoto alikuja Jumamosi kwenye saa 12 kutoka Tabora. Tukaja tukaongea naye akasema tutafuatana leo kanisani. Asubuhi nilivyomuwahi ameshaoga, akasema enda kuchukua vocha, mpaka sasa hivi tumemngojea hatumuoni. Lakini yenyewe vile ameshakuja kutoka Tabora, tumeweza kuomba pamoja na wewe. Sasa hivi hapa ni nyumbani yupo, hatuwezi kushindwa.
Kwa hiyo imeeleweka bibi, imeeleweka. Umemwona mtoto wako.
Ndio kimeeleweka.
Kwani hujaenda polisi? Si ungeenda polisi ukaenda kushtaki mtoto?
Polisi, polisi ni wewe mtumishi.
Eh?
Polisi ni wewe.
Wangapi wanajua wakileta tatizo hapa linatafunwa kama ana imani? Kazi ndogo sana. Siwezi kushinda mlimani namna hii. Nakosa kukaa katikati ya watu, alafu ukose kupata muujiza wako. Mimi sipendi kukaa katikati ya watu. Mama anajua. Kuna watu wanajuaga sipendi kukaa katikati ya watu sana. Nikikaa nachanganyikiwa. Nikikaa nusu saa, lisaa moja nishachanganyikiwa. Natafuta kutoroka. Kwa nini? Kilicho ndani yangu hakitaki kugasiwa. Karibu mama, karibu sana. Ile imani ameiweka kwenye nini? Halo? Ukiona mtu ana mtoto, imani ameiweka kwenye nini? Wangapi wanasema matendo? Punga mkono. Kama unataka imani yako iweze kufanya unachotaka, lazima uiweke katika matendo, na matendo uyasimamie, uyasimamie kwa imani na kwa lile tendo ambalo unataka liwe. Huwezi kusema nataka kwenda Kisongo kama huamki hapa kanisani. Usiwekeze kwenye madhaifu ulio nayo. Wekeza mahali unawezaka kufanya kitu kikawa sawa. Kama wewe ni mpika mandazi, wekeza imani yako, wekeza nguvu yako pale. Wekeza matendo yako pale. Wangapi wananielewa? Imani bila matendo imekufa. Anasema imekufa. Fungua Yakobo mara moja. Kitabu cha Yakobo. Yakobo 2 mstari wa 14. Umeshafungua? Aha. Twende. Sikiliza. Wakati unakwenda kusoma, si kwamba una imani. Watu wengi wana imani sana na Kristo. Mpaka jioni hajapona. Yesu akawaambia hivi, namna hii pepo halitoki ila kwa kufunga. Yaani maana yake lazima uweke kwenye matendo ya kazi unayotaka kufanya. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amen. Kazi unayotaka, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini unaweza ukatarajia usipate kwa sababu haina matendo. Napiga makofi kidogo sana. Watu wengi wametarajia kuvuna lakini hawajavuna kwa sababu imani haina matendo. Wakashindwa kutoa pepo, na wakati mwingine walivuka na Yesu baharini. Wana imani kabisa Yesu tunaye, lakini maji yanaingia kwenye nini? Maji, bahari ikachafuka, maji yanaingia. Kama wewe maisha yalivyochafuka, kuna uchafu unaingia, kuna vitu vinaingia. Ili uweze kushinda ni lazima uweke unachotaka katika matendo.
Kila kitu kilichofanyika, kwa mfano magari yamepaki nje, kuna mtu ameweka kwenye matendo gari yake, pikipiki ameweka matendo. Kama unajua sema amen. Hata nguo uliyovaa kuna mahali ulikataa kula.
Kila funguo iliyoibiwa irudishwe kwa jina, irudishwe,
Irudishwe, irudishwe, irudishwe, irudishwe, irudishwe, nikute mezani.
irudishwe.
Mtu mwenye imani yenye matendo anaikuta hata aliyekaa. Kila ufunguo ulioibiwa, kila ufunguo ulioibiwa, tamka namna hiyo,
Kila ufunguo ulioibiwa urudishwe,
urudishwe. Nikute mezani, nikute mezani.
mezani, kute mezani.
Kila hela yangu, kila nguvu za shetani, sema fire, sema moto wa Roho Mtakatifu.
Kila hela yangu, kila nguvu za shetani, fire, moto wa Roho Mtakatifu.
Kila mwenye imani yenye matendo anaikamata.
Kila mwenye imani ya
Kila aliyekaa kwenye kiti ana imani ya matendo anaikamata. Moja, mbili. Kila mganga wa kienyeji ujisalimishe kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo usika. Sema amen. Umeona ni jinsi gani ulivyo na mamlaka? Ni mchungaji mkubwa sana, na ninakuwekea nyota madhabahuni. Nyota haitatolewa na mtu yeyote, haitatolewa na mtu yeyote, haitatolewa na neno lolote. Na kanyaga miguu. Wakati huu sasa, wakati umesimama, wakati umesimama, inua mikono juu, sema sadaka yangu ikatende sawasawa na neno lako. Naenda kushika sadaka, napeleka madhabahuni, nashika. Haleluya.
Tulieni hapo hapo, ni wakati wa kuchota udongo sasa. Udongo hautakuwa wa kawaida. Kama kwenu kuna shida, kutatoka shida hapa hapa. Maana na kuunganisha, weka mikono yako hivi, na kuunganisha na udongo wa kwenu kabla hujaenda, na kuunganisha na wazazi wako, na kuunganisha na mabibi zako, na kuunganisha na wanaokutesa wakiwa makaburini. Ninavunja kila agano waliloweka, ninavunja kila neno walilolitamka, ninavunja kila laana, ninavunja kila mchawi anayetumika kukuzuia usifike. Leo natembea bila viatu. Hapa ni mahali patakatifu. Udongo na utakasa wa kweli, ninautakasa kabisa, hakuna nguvu itazuia. Kila mahali utakaposimama utalipwa. Kila mahali utakaposimama utalipwa. Kila eneo ambalo lilikuwa gumu sasa linakwenda kuwa rahisi. Imani yenye matendo, imani yenye matendo inakwenda kulipa, inakwenda kulipa kwa jina la Yesu. Kila ya Yesu iko kazini na imani yako ikae kazini, ikae kazini, usikae kawaida. Imani yako iingie kazini. Amini kwa matendo sasa. Damu ya Yesu inaingia kazini kukutetea, haijawahi kuingia, inaingia kufanya kazi sasa. Kila nguvu inayotesa ndoa yako, kila nguvu inayotesa ndoa yako, kila nguvu inayozuia usiamini, iteketee na iunganisha na ardhi. Kila neno lililotamkwa ingie kazini, ikamate hilo gari lako, ikamate ofisi yako, ikamate ugonjwa ulio nao ambao umekutesa miaka. Ruhusu imani iingie kazini. Malaika wanaingia kazini. Sema malaika wanaingia kazini kupitia matendo ya imani. Wanaingia leo kazini, wanaingia leo kazini. Sema kwa nguvu, wanaingia kazini, wanaingia kupiga. Leo damu ya Yesu inaingia kazini, damu ya Yesu inaingia kazini, inaingia kazini masaa haya Yakobo 2:14, 16, 17. Damu ya Yesu inaingia kazini, damu ya Yesu inaingia kazini, damu ya Yesu inaingia kazini. Kila laana, kila laana iliyotengenezwa na mimi siijui inanikula, damu ya Yesu inaingia kazini kunitetea, kunipigania, kunipigania kwa jina la Yesu. Kila aliyeiba akaenda kujenga kwake, damu ya Yesu imeingia kazini, imeingia kazini kutetea. Yesu anaingia na malaika. Sema maserafi, makerubi na wazee 24 wameteremka kupigana, kupigania ukweli, kupigania haki. Leo haki yangu lazima niipate. Ndoa yangu iliyoshikwa na makahaba, iliyoshikwa na wahuni, damu ya Yesu imeteremka kuingia kazini. Gari yangu, nyumba yangu ambayo ina mitikisiko, damu ya Yesu leo imeingia kazini. Ofisi yangu iliyotekwa na malusa na wachawi, biashara yangu iliyotekwa na wachawi, leo Yesu anaingia kazini. Yesu anaingia kazini. Damu yake inaingia kazini leo, inaanza kazi. Sema inaanza kazi, inaanza kazi ya ajabu. Watoto wote wanaoumwa leo, damu ya Yesu imeingia kazini, imeingia kazini. Sema kila chupa, kila kibuyu, kila pepo aliyekuwa ameteka familia nzima, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inaingia kazini, inaingia kazini, inakamata, inakamata kila haki iliyochukuliwa, inaingia kazini. Kila aibu, kila aibu niliyosimamishwa, nafasi ya watoto wangu iliyochukuliwa Ikulu, iliyochukuliwa kila mahali, leo nairejesha, leo nairejesha. Kila roho iliyosimama kwenye familia, kila roho.
Kwa jina la Yesu, leo naondoka na amani, leo naondoka na ushindi, sitalalamika tena. Wewe umenitendea miujiza ya ajabu, miujiza isiyo ya kawaida. Kila nyumba iliyosimama, kila ugonjwa uliokataa kuondoka, kila kidonda, kila kidonda ambacho si cha kawaida, mzuie yule mama, ambacho si cha kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kikauke, kikauke, kikauke. Udongo wangu utakuwa umebarikiwa, ardhi yangu itakuwa imebarikiwa, pesa zangu zitakuwa zimebarikiwa, mikono yangu itakuwa imebarikiwa, mikono yangu itakuwa imebarikiwa, mikono yangu itakuwa imebarikiwa. Kuanzia sasa, inuka mama, kuanzia sasa, toa viatu, pita. Mikono yako, mikono yangu, miguu yangu itakuwa imeachiliwa. Kila hatua, kila hatua ambayo nimeshindwa kuipiga leo nitapiga, leo nitapiga, leo nitaanza kupiga. Kila hatua, kila hatua, endelea kutamka, kila hatua ambayo imegoma, imekataa, leo nitapiga. Kila hatua ya kifedha, hatua ya kiroho, hatua ya ufahamu, hatua ya afya, Inaingia kazini kwa matendo. Damu ya Yesu inaingia kazini kwa matendo, kwa njia ya msalaba. Kila ugonjwa uliong'ang'ania leo unaondoka, leo unaondoka, leo unakufa. Kila deni lililokuja kuua leo litauawa lenyewe. Kila vurugu iliyoingia kazini leo inauawa kwa damu ya Yesu. Chota sasa, ukisema damu ya Yesu, chota, anza kumpa mtu kijiko kimoja, mpe mtu kijiko kimoja. Yes, ni moto, ni moto. Chota, nimekununulia bahasha. Msipige kelele sana, msipige kelele sana, mtaharibu huduma. Yes, nguvu ya Mungu inaponya, inaponya. Mimi peke yake naongea, msisogee, msisogee. Nyamazeni nyinyi, hudumieni, hudumia, hudumia, hudumia. Wahudumu wasaidieni kuhudumia watu. Pokeeni bahasha zao, muwashikilie, alafu muwekee. Wahudumu saidieni. Kamata bahasha, haya mpewe bahasha. Gaweni basi. Gawa. Gawa, fungua bahasha yako. Fungua bahasha yako. Bahasha zinawatosha. Gawanya bahasha. Gawanya bahasha. Endelea kuomba na udongo wako. Kamatisha na ardhi yako. Kamatisha na ardhi yako. Kamatisha na ardhi ya baba yako alikozaliwa na mama alikozaliwa. Nitakupa maelekezo. Nitakupa maelekezo. Lazima uamini leo. Lazima uamini leo ni nini kinatokea. Huo ni mlima Mzeituni, usinyamaze. We chota tu ukiona mfuko. Lazima itoshe. Kijiko kimoja kinatosha. Yes. Ni nguvu ya ajabu sana. Ni nguvu ya ajabu. Mawazo yako yasiwe kwenye udongo. Hebu mawazo yako yawe ndani ya imani. Mawazo yako yasiwe ndani ya udongo kama unagombania. Utapata. Endelea kuamini. Na kama umepokea udongo, usivunje wengine moyo kwa kucheka. Usiwavunje wengine moyo kwa kucheka. Waonyesha kama kuna sura ya kazi inaendelea. Usiwavunje kwa utani. Hata kama mnataniana, si wakati wa utani. Ni wakati udongo utashika mahali hutajua. Ni tendo la imani. Yesu akawapaka matope, akatema mate akawapaka. Yesu akawapaka matope. Wale vipofu wakaona. Hayo pia ni matope. Yesu akawapaka matope. Wale vipofu wakaona. Yes. Petro akawa anatembea. Vitambaa vilikuwa vikitoka. Na Musa alikuwa na fimbo. Hiyo fimbo ni ishara ya matendo. Na Yakobo alikuwa na fimbo, ni ishara ya matendo. Ishara ya matendo. Ng'ombe wote watakuwa wa kwako. Hii ardhi, uwe bize na udongo na imani. Usije ukawa unaona kama inaisha, haitaisha. Amini. Amini matendo. Matendo. Hiyo inakwenda, nitakuelekeza mahali pa kupeleka. Hakuna mjusi atatembea tena, wala siafu, wala neno lililowahi kutamkwa litakuwa na nguvu tena. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Wala nguvu yoyote haitakuzuia tena. Nguvu yoyote haitakuzuia tena. Jiandae kwa maadui kuteketea. Jiandae kwa maadui kuteketea. Jiandae kwa ishara ambazo hazijawahi kuonekana. Yes. Nguvu za giza hazitatulia. Hiyo nguvu iliyokuwa inazuia watoto wako. Hiyo nguvu iliyokuwa inazuia watoto wako kufaulu. Robobobobo. Udongo si wa kawaida, ni kwamba hujanielewa. Udongo si wa kawaida. Tatizo liko kwako. Imani haina matendo. Nasikia mpaka tumbo langu limeng'oka. Sijawahi kutembea soli za viatu zikang'oka. Lakini siku ya Alhamisi viatu viling'oka soli. Viatu viling'oka soli. Kwa maana si jambo la kawaida. Na ninashughulika na wewe. Angalia mapepo yanaanza kutafuta mahali pa kutokea kwako. Yanaanza kusema umetumaliza. Angalia nguvu ya Mungu inaanza kutafuta.
Yes, si jambo la kawaida. Vitu vitakwenda kumilikiwa, vitu vikubwa sana. Wewe umetokana na ardhi, magari yametokana na ardhi, tiles nayo imetokana na ardhi, hata vioo, hata makaratasi ni ardhi. Unakwenda kupata unachokitaka. Yes, hiyo mamlaka. Hao majoka hawana mamlaka ya kukaa ndani ya nyumba yako. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Kila nguvu, kila nguvu ife. Ninaita makaburi yanayokutesa. Watu wote wanaokuchanja hawatakuchanja tena. Hawatakuchanja tena. Waliokimbia na hela yako, waliokimbia na kiwanja chako, hata kiwanja kilichouzwa haukijui kinarudi. Hata biashara iliyokataa inakubali sasa, inakubali sasa. Tatizo ni imani yenye matendo. Nasikia paka miguu yangu inawaka moto, miguu inawaka moto. Kuna kitu nakishughulikia kule kwako. Kuna mtu amedhulumu familia, ameondoka, huyo hapo amedhulumu, amegawanya familia, amefanikiwa kuvuruga familia nzima, haina amani. Huyo mtu anakamatwa. Amefanikiwa kuvuruga kazi yako, amefanikiwa kukushusha cheo, huyo mtu anashughulikiwa. Ardhi imemkamata hivi sasa, ardhi imemkamata. Naongea na watu ila matendo hakuna. Watu wanasema wana imani lakini wamesimama kama miti. Yes, yes. Kila pombe inayonywewa kwenye familia yako leo inakamatwa. Kila baba aliyemkataa mtoto anamkubali hapa. Kila mama aliyemkataa mtoto wake anamkubali hapa. Ardhi imekamatwa na bahari imekamatwa. Yes. Yes Lord. Bahasha ziko nyingi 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 za kutosha. Bahasha ziko nyingi. Kama unajua kinachoendelea, hata nyumbani unajua kinachoendelea. Mwambie mwenzako, kama unajua kinachoendelea hapa, nyumbani kwako kuna kitu kinaendelea. Hakuna mjusi atapita tena chini ya uvungu. Hakuna mjusi atakaa juu. Hakuna nyoka atakula chakula chako. Hakuna mtu atatumia mshahara wako tena. Hamtashiriki tena kwa jina la Yesu. Hii itakuwa ni historia Arusha nzima, ni historia kwenye familia na ukoo wako. Wewe utasimama na ukoo, utasimama na ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Kila udongo, kila ardhi iliyolaaniwa, baraka inarudi, baraka inarudi. Wote wasioelewa ambao wamefungwa sasa wanafunguliwa. Wote waliofungwa, waliofungwa gerezani, waliofungwa fahamu, wote wanafunguliwa. Waliofungiwa mahali hawafanikiwi. Naongea na mtu muhusika lakini hajitambui. E Mungu, nipe watu wawe na matendo ya imani. Waliofungwa wasinunue hata magari, wasinunue hata manyumba, wasinunue viwanja. Mungu, nipe watu wa kuamini leo. Nipe viongozi wa kusimama wasioumia. Kila mahali utakaposimama utalipwa. Kila mahali utakaposimama utalipwa. Kila eneo ambalo lilikuwa gumu sasa linakwenda kuwa rahisi. Imani yenye matendo, imani yenye matendo inakwenda kulipa, inakwenda kulipa kwa jina la Yesu. Kila nguvu nimeikanyaga bila viatu, nimekanyaga kwenye bahasha yako uliobeba. Kila nguvu inayotesa familia nimeikamata. Kila nguvu inayotesa biashara yako na mikono yako nimeikamata. Kila mahali ulipokanyagwa, shetani aondoe mguu, maana namkata, nakata miguu yake, miguu ya magonjwa na yakata. Imani yenye matendo, imani yenye matendo. Nakata ofisi ambayo wamekuzuia usiingie. Nakata kwa msemeno wa madhabahu. Shamba ulilonyimwa sasa unaingia. Kila dawa walioweka ninaiua, ninaiua, ninaiua. Damu ya Yesu iko kazini na imani yako ikae kazini. Damu ya Yesu iko kazini na imani yako ikae kazini.
Ikae kazini, usikae kawaida. Imani yako iingie kazini. Amini kwa matendo sasa. Damu ya Yesu inaingia kazini kukutetea. Haijawahi kuingia. Inaingia kufanya kazi sasa. Kila nguvu inayotesa ndoa yako, kila nguvu inayotesa ndoa yako, kila nguvu inayozuia usiamini, iteketee na iunganisha na ardhi. Kila neno lililotamkwa, kila uongo uliotamkwa, ninakaba, ninakaba. Kila aliyesimama kwenye ardhi yako, kwenye ofisi yako, saa hii anapata tabu. Ipe imani yako ingie kazini. Msalaba unaingia kazini. Malaika wanaingia kazini. Malaika wanaingia kazini. Hawajawahi kuingia. Hawajawahi kupigana. Hawajawahi kupigana. Ruhusu imani yako ingie kazini. Usishangae watu kwa nini wanapokea. Ruhusu imani yako iingie kazini. Ruhusu iingie kazini. Ikamate hilo gari lako. Ikamate ofisi yako. Ikamate ugonjwa ulio nao ambao umekutesa miaka. Ruhusu imani iingie kazini. Malaika wanaingia kazini. Sema malaika wanaingia kazini. Kupitia matendo ya imani. Wanaingia leo kazini. Wanaingia leo kazini. Sema kwa nguvu. Wanaingia kazini. Wanaingia kupigana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo wanaanza kuingia kazini. Damu ya Yesu inaingia kazini. Haujasema. Inaingia kazini kunipigania. Inaingia kazini kwa matendo. Inaingia kazini kupigania tabia yangu, kupigania uhuru wangu, kupigania uwezo, kupigania uchawi, kupigania roho mbaya, kupigania maneno magumu. Damu ya Yesu inaingia kazini. Kila neno gumu, damu ya Yesu inaingia kazini. Kila nililotamkiwa, walilotamkiwa watoto wangu, leo damu ya 17, damu ya Yesu inaingia kazini. Damu ya Yesu inaingia kazini. Damu ya Yesu inaingia kazini. Kila laana, kila laana iliyotengenezwa na mimi siijui, inanikula, damu ya Yesu inaingia kazini kunitetea, kunipigania, kunipigania kwa jina la Yesu. Kila aliyeiba akaenda kujenga kwake, damu ya Yesu imeingia kazini, imeingia kazini kutetea. Yesu ameingia na malaika, sema maserafi, makerubi na wazee 24 wameteremka kupigana, kupigania ukweli, kupigania haki. Leo haki yangu lazima niipate. Ndoa yangu iliyoshikwa na makahaba, iliyoshikwa na wahuni, damu ya Yesu imeteremka kuingia kazini. Gari yangu, nyumba yangu ambayo ina mitikisiko, damu ya Yesu leo imeingia kazini. Ofisi yangu iliyotekwa na malusfa na wachawi, biashara yangu iliyotekwa na wachawi, leo Yesu anaingia kazini. Yesu anaingia kazini. Damu yake inaingia kazini leo. Inaanza kazi. Sema inaanza kazi. Inaanza kazi ya ajabu. Watoto wote wanaoumwa leo, damu ya Yesu imeingia kazini. Imeingia kazini. Sema kila chupa, kila kibuyu, kila pepo aliyekuwa ameteka familia nzima, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inaingia kazini. Inaingia kazini. Inakamata. Inakamata kila haki iliyochukuliwa, inaingia kazini. Kila aibu, kila aibu niliyosimamishwa nayo, Yesu ananifuta leo. Yesu anaingia kazini leo. Yesu anaingia kazini leo kwa jina la Yesu. Kila ardhi Ambayo imechinjwa damu, leo damu ya Yesu inakamata, inakamata, imeingia kazini. Si kawaida kubeba ardhi, lakini Baba, kwa mafunuo haya leo itajulikana, leo itajulikana sehemu yangu, nafasi yangu itajulikana ni ipi, nafasi ya watoto wangu iliyochukuliwa Ikulu, iliyochukuliwa kila mahali, leo nairejesha, leo nairejesha. Kila roho iliyosimama kwenye familia, kila roho iliyoinuka kwenye familia ninaikamata, iliyoinuka kwenye ukoo, kila chuki iliyosimamia, iliyosimama, inayosimama kuendesha uongo, kwa jina la Yesu tunakanyaga hiyo roho, roho ya chuki, roho ya kusingizia, roho ya kusingiziwa, kwa jina la Yesu hiyo roho na ikwame. Kila roho ya uongo iliyotawanya familia, kwa jina la Yesu ninaikamata kwenye udongo huu, naikamata. Kila mkuu wa anga, kila mkuu wa anga, malkia wa anga, malkia wa bahari, mkuu wa bahari, kwa jina la Yesu, uliyepeleka majina, uliyepeleka majina, vivuli vya watoto, kivuli changu, safari hii utarudisha zote, uziachie hapa, zote uziachie hapa, kila mahali ninakopita zote utaziachia kwa jina la Yesu. Leo naondoka na amani, leo naondoka na ushindi, sitalalamika tena. Wewe umenitendea miujiza ya ajabu, miujiza isiyo ya kawaida. Kila nyumba iliyosimama, kila ugonjwa uliokataa kuondoka, kila kidonda, kila kidonda ambacho si cha kawaida, mzuie yule mama, ambacho si cha kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kikauke, kikauke, kikauke. Udongo wangu utakuwa umebarikiwa, ardhi yangu itakuwa imebarikiwa, pesa zangu zitakuwa zimebarikiwa, mikono yangu itakuwa imebarikiwa, mikono yangu itakuwa imebarikiwa, mikono yangu itakuwa imebarikiwa. Kuanzia sasa, inuka mama, kuanzia sasa, toa viatu, pita hapa. Mikono yako, mikono yangu, miguu yangu itakuwa imeachiliwa. Kila hatua, kila hatua ambayo nimeshindwa kuipiga, leo nitapiga, leo nitapiga, leo nitaanza kupiga. Kila hatua, kila hatua, endelea kutamka, kila hatua ambayo imegoma, imekataa, leo nitapiga. Kila hatua ya kifedha, hatua ya kiroho, hatua ya ufahamu, hatua ya afya, zote nazipiga leo. Ardhi imebarikiwa na mimi nimebarikiwa. Kila nguvu iliyozoea kugombana ndani ya nyumba imekwisha, imekwisha. Miguu yangu, miguu yangu leo itaanza kukimbia, itakimbilia miujiza, itakimbilia pesa, itakimbilia maajabu. Sitaogopa tena, nitaenda kuwa mtu mkubwa. Sema amen. Maliza, maliza, maliza. Kwaya iko wapi? Mwambie arudi nimshike mkono huyo. Kwaya, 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 nyimbo zenu tu. Nimewapa nyimbo zenu. Kazi inafanyika kubwa sana. Kila ardhi ambaye mtu, endelea kuomba mama, wachungaji waendelee na nguvu. Kila kiongozi asiache kufungua mdomo. Kuna jambo analijua. Nimekupa kuongea sasa na unatakaga kuongea. Ongea sasa. Kila mchungaji aombe, afungue mdomo.
Kuna maneno yanatamkiwa huo udongo, yana maneno mengi, lakini ongezea hata wewe. Yana maneno ya baraka. Yes. Sokorobosa. Sante Yesu. Endelea, endelea, endelea wachungaji. Mungu anakupa hatua kubwa sana, ni wewe tu. Mungu anakwenda kukupa hatua kubwa sana ambayo umekaa nayo muda mrefu. Ndoa yako itafunguliwa.
Ndio mimi Makevi.
Eh?
Mimi Mama Kelvin ndo.
Nasema safari hii umefuata moto. Safari hii umefuata moto. Mtoto baba Kevin huyu. Sikiliza, leta hii, leta hiki kidole. Leta hiki kidole. Hiki kidole na kitamkia miujiza isiyo ya kawaida. Wewe sio wa kutembea na mguu mpaka sasa. Moja, mbili. Jesus. Jesus. Name of Jesus. Parabaseketeba. Yakusaba. Sekerebo sabayana. Rabayararabosa. Sekerebo sabayana. Sante Yesu. Na kuweka kwenye ulinzi wa ajabu. Kila kitu kitaisha, utamiliki. Simama imara sasa. Simama imara na upige simu. Simama imara, kila kitu kinaanguka. Yes. Haraka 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 haraka, ni moto. Sijatoa maelekezo, huyu atulie kidogo, nitoe maelekezo ya udongo. Sijatoa maelekezo ya udongo unapelekwa wapi? Sijatoa maelekezo ya udongo.
Kuna yule bwana yule anaitwa Tende, anayepigania kijiji. Nimempelekea bahasha naye.
Madini haya. Haya ni madini.
Sio iko madini na ile udongo iko mara mbili.
Udongo. Mwaga hapa udongo ulioleta. Chota udongo pale. Mwaga huu hapa. Chota pale.
Shiba mume wangu amenifukuza, ametufungia nje toka jana.
Udongo unajibu, udongo unajibu. Hiyo Jesus. Sijatoa maelekezo ya udongo.
Hapa ni udongo hii.
Huu ni udongo wa nani? Udongo wa nyumbani uko wapi?
Hii ndio nakupeleka nyumbani.
Wa nyumbani kwako?
Wa nyumbani kwangu na nimempelekea yule mgombea.
Basi haya.
Ndio nimetoa sadaka anaitwa Tende.
Amina. Amina. Tende akashinde. Akashinde. Kila hali unayoipitia imekwisha. Hautapitia tena. Kila uwezo ambao ulichukuliwa na shetani ninaurudisha. Kila uwezo. The name of Jesus. Kila mtoto anayeenda shule ninatamka sasa akawe wa kwanza. Akawe wa kwanza. Udongo uko wapi? Udongo uko wapi? Fungua. Puliza huo udongo, puliza. Puliza tu hapa juu, puliza. Puliza. Puliza.
Yes, puliza. Haraka haraka mmalize. Haraka haraka mmalize. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka. Udongo uko wapi? Udongo uko wapi? Wewe udongo ndio unautaka. Udongo uko wapi? Lete. Udongo uko wapi? Lete. Inua. Udongo uko wapi? Wapi udongo? Nenda kakute udongo. Kila mtu ashike udongo wake. Kila mtu ashike udongo wake. Korobo shakataba. Kila mtu ashike udongo wake. Kila mtu ashike udongo wake. Ingiza vidole viwili kwenye udongo. Ingiza vidole viwili ndani ya udongo. Ingiza kwenye mfuko wako. Ingiza vidole viwili. Sema huu udongo. Huu udongo ninauchanganya na udongo wa kwetu. Huu ni udongo. Umeongezewa eneo tena. Kamata lingine ukaongezewe. Kachukue lote. Shika udongo wako. Sema huu udongo nachanganya na miujiza yangu. Nachanganya na miujiza yangu. Naenda kuamini. Naenda kuamini miujiza. Nina imani yenye matendo. Ndio maana nimeshika huu udongo. Huu udongo ni udongo wa damu ya Yesu. Ni nyayo za Yesu. Yana mamlaka. Baba, chochote kilichowahi kunishika, kunishikia chini, leo moto unawaka. Naamuru usitupe mfuko, lakini moto uwake kwenye vidole vyako. Ulia hapo hapo kama umeshikwa. Huo ni udongo wako. Ulia hapo hapo. Ulia hapo hapo. Kama kuna kitu uliwahi kulishwa, ninaamuru ukitapike. Ninaamuru ukitapike kitoke kama risasi. Kama unaamini. Kama kuna kitu kimekushika, ugonjwa wa ajabu. Kama kuna mtu aliwahi kukuloga, moto unawaka. Udongo wako sasa unachemka. Udongo unachemka. Maajabu. Maajabu. Watoto wote wanakwenda kufunguliwa. Familia yote inafunguliwa. Hii ni sadaka yako inapata mwelekeo. Kila shule, kila darasa walilokupitisha kwa jina la Yesu, sasa unakwenda kubarikiwa sadaka zote. Come on, in the name of Jesus. Endelea kuomba tu, omba tu, omba tu. Kila nguvu iliyokuwa inakuzuia usifike kwenu, sasa inakuja. Uongozi, kila mtu mwenye kutaka uongozi atoke na sadaka wakati ameshika udongo huo. Toka na sadaka yako kama unataka uongozi. Kama kuna mahali unagombea, kama kuna mahali baba yako anagombea, toa haraka. Mama yako anagombea, dada yako anagombea, toa, inakwenda. Huu udongo unakwenda yani inakwenda kama moto. Kama moto. Unajua ni wewe ndio una shida. Matendo tayari ya mbinguni yameshaachia. Yes, kapate hiyo huo uongozi. Haraka haraka, kuna uongozi unautaka? Bahasha ndio maana yake, kapate uongozi. Yes. Kama kuna mahali unataka upendeleo, toka hapa. Kama kuna mahali unataka Mungu akupendelee, toka umeshika huo udongo. Utakapopeleka, yani utaanza kunena wenyewe njiani. Unanyonga. Kama kuna mahali unataka ufanyiwe upendeleo, njoo haraka. Huo udongo walioshika watoto, inua juu. Watoto, inua juu. Natamka ukaguse kila mahali kwa jina la Yesu. Kapate upendeleo. Kapate upendeleo. Kama unataka upendeleo, kapate upendeleo. Usiwe mzito. Wakati unaitwa kuitwa wewe ni kiongozi, acha uzito. Kapate upendeleo wa cheo. Kapate upendeleo wa cheo. Kapate upendeleo wa cheo. Kapate upendeleo wa cheo. Kapate upendeleo. Pale kwenye maduka kapate upendeleo. Ni kwamba unielewi.
Pale mahali maduka yamewekwa, kapate upendeleo. Pale mahali wamekubana, kapate upendeleo. Haujanielewa? Kapate upendeleo. Haujanielewa? Kapate upendeleo. Kapate upendeleo. Lete, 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 lete. Kapate upendeleo. Kapate upendeleo. Na imekaa madhabahuni, kapate upendeleo. Ni ya kufunika watu. Kapate upendeleo. Njoo haraka. Unajua unavyochelewa, sijajua kama Mungu anaongea na nini. Na wewe vipi? Imani yenye matendo ndio inatoboa. Kapate upendeleo shuleni. Sawa. Kapate upendeleo. Kapate upendeleo. Haraka haraka. Kapate upendeleo. Wakuite leo leo. Haujanijua vizuri. Haujanielewa vizuri. Leo leo wakuitie nafasi yako. Leo leo wakuitie nafasi yako. Sio kesho. Ni neno la mtumishi, ni sheria. Laiti ungejua. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ila kapate upendeleo. Kapate upendeleo, upendeleo. Kapate upendeleo. Kapate upendeleo mahali. Kapate upendeleo. Eneo la biashara, kapate wateja wa kupendelewa. Nenda kaitiwe gari jipya. Kuna vitu vielewi, kichwa chako kinakuwa kizito. Kapate upendeleo. Mimi nakwambia hujui Mungu anaongea na wewe nini. Inawezekana umetosheka. Kapate upendeleo. Kuna mahali ulikuwa upande leo unashindwa kufanya maamuzi. Kapate upendeleo. Nenda kapate upendeleo. Nenda kapate upendeleo. Nenda, upendeleo wako ni simu inapigwa. Simu itapigwa, hujatoka hata hapa. Kuna vitu vielewi matendo. Kapate upendeleo. Simu yako itapigwa. Simu yako itapigwa. Kapate upendeleo, kapate upendeleo. Kapate upendeleo mtoto. Nenda, watakujua. Hiyo bahasha ya udongo uliobeba utaleta sadaka ya kutosha. Laiti ungejua. Kapate upendeleo. Inawezekana umeridhika na kazi ulionayo. Nenda kapate upendeleo. Kuna mahali Mungu akisahihisha hata wewe utazimika. Kapate upendeleo hata wewe. Kapate upendeleo. Nenda Mungu akakuinue. Nenda akakushangaze. Nenda Mungu akakuinue. Hata uwe mfupi, nenda Mungu akaseme na wewe. Hata kama nenda Mungu akafanye kitu. Afanye kitu ambacho hujawahi kukiona. Nenda Mungu atafanya kitu. Nenda Mungu wangu atafanya kitu. Mungu ninayemtumikia atafanya kitu. Mungu ninayemwamini mimi, huyu utaona. Umesikia shuhuda mbalimbali. Nenda Mungu, wale watu wanaokutesa wameisha. Nenda Mungu atakushangaza. Utaleta watu 50, sio 10. Utakuja na watu 50. Kuna watu wako kwenye vitu wanatoa macho badala ya kupiga makofi. Nenda Mungu akakutane na wewe. Akafanye kitu ambacho hujawahi kukiona. Ibada ya leo ikakushangaze. Ikakushangaze. Ikakufanya wewe uamini zaidi. Ibada ya leo ikakufanya wewe umjue Mungu zaidi. Ibada ya leo ikakufanya umpende Yesu zaidi. Ibada ya leo ikufanye wewe umjue Mungu wa ajabu. Kule ambako ulikuwa Mungu akakuhamisha, akakufanya ushuhuda uje na gari yako. Ibada ya leo Mungu akakutane na wewe. Ibada ya leo Mungu akakutane na wewe. Mungu akakutane na wewe. Akakupe ushuhuda ambao haufutiki. Ushuhuda usiofutika. Hebu sema ushuhuda usiofutika. Haujasema? Tena? Sema kila mtu ushuhuda usiofutika. Ushuhuda usiofutika. Nikapokee. Ushuhuda unaojieleza wenyewe, ambao haufutiki. Hata watu wakiusemea haufutiki. Hata wachawi wakikaa haufutiki. Nikapate ushuhuda. Baba, nitakushuhudia matendo makuu ya Mungu. Umefanya hili, umefanya lile. Kila mtu ainue mikono wakati wimbo unaimba. Kushu.
Mtu, kila mtu jina. Hakuna kushindwa tena. Maisha yamebadilika. Angalia, angalia.
Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu. Kuna vituko nimekutana navyo madhabahuni sana kutoka nilivyoanza hii kazi. Hivyo vituko ni vya nyumbani kwako. Kuanzia sasa vimekamatwa vyote kwa damu ya Yesu. Utakapofika nyumbani kwako, ingiza kidole kwenye mfuko wako wa dawa au wa udongo. Sugua kwenye nyayo zako kidogo. Ukimaliza sugua kwenye mikono. Alafu anza kumwaga kidogo nyumbani unakoishi. Iwe kwenye sakafu hakuna nafasi, haina kushoto na kulia, ni mradi ardhi iliyo karibu na nyumbani. Alafu kule ulikozaliwa peleka na bahasha itakayobaki. Una uwezo wa kuongeza kama unataka, sio huu. Una uwezo wa kuongeza. Kuna mtu anaona kwamba haimtoshi, viongozi wako hapo watakuongezea. Utakwenda kumwaga sehemu baba yako alizaliwa, sehemu mama alizaliwa. Unasema asante Yesu kwa sababu imekwisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unachora alama ya nini? Au useme 1 2, chora alama ya nini? Kama hujui ulizaliwa Singida sehemu gani, hujui ulizaliwa Dodoma sehemu gani, hujui baba alizaliwa Manyara sehemu gani, peleka ardhi ya Manyara. Ukivuka tu mpaka mwaga, mimi nitashughulika nayo. Umeelewa? Kama hujui ulizaliwa wapi Arusha, weka popote. Weka popote maadamu uko Arusha. Hiyo hali itakayofanyika utakombolewa tu. Kuna familia zitaachia sana, walevi watatoka. Roho ya mauti, walioko mahospitalini watafufuka na kuondoka. Walioko bed rest ambao hali yao ni mbaya watatoka na kutembea, maana hiyo mifuko inakwenda kufungwa vizuri. Walioshindwa maisha wanakwenda kurejea tena. Uliowakatia tamaa hata wewe wanakwenda kufufuka upya. Mtoto uliyemkatia tamaa anakwenda kuwa tajiri wa kutupa. Ofisi ulioikatia tamaa, Mungu anakwenda kukufanya kuwa bwana mkubwa. Wachawi watapata shida safari hii. Hebu sema watapata shida. Wale wenye maneno mabaya watapata shida. Sema maneno ya Yezebel hayatamweza Eliya tena. Eliya ni moto mbele kwa mbele, hata angalia nyuma tena, kwa maana hata kifo hakipo kwake. Uliona alikuja kunyakuliwa na gari la moto. Maneno yote ya kukatisha tamaa hayatakuweza tena. Tazama mnakwenda kuwa matajiri. Tazama mnakwenda kuheshimiwa. Familia zenu zinakwenda kuheshimiwa. Inua mikono juu, sema asante Yesu kwa neema, kwa neema iliyoko ndani ya nyumba hii. Tunakwenda kuwaita wote waliokimbia na wageni waje wakutane na hii neema. Baba, ushuhuda wa leo ni wa kwangu mimi. Jumapili ijayo niko ndani ya maisha ya Yesu. Yesu nilinde wiki nzima. Sema amen. Sema amen. Nimemaliza ibada. Nimemaliza ibada. Hiyo sio salamu. Yesu amemaliza ibada. Mwambie mwenzako ilikuwa nzuri sana. Mwambie usionyeshe onyeshe dawa uliopewa, wala usiongee ongee. Nenda kwa utulivu, nenda katajirike. Sema amen. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Nimemaliza.